Lakini I remember one thing huyo daktari aliniambia. Sitamtaja jina, haja niruhusu nimtaje, lakini kuna kitu aliniambia, "Nicholas, if Obama was in Mombasa today and he suffered the same thing you are suffering today, hapa ndiye angeletwa na mimi ndio ningemhudumia. So you are in the best hands."
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Nafurahia kukuona. Wajua napenda sana smile yako.
Nashukuru.
Sio kila mtu anaweza akasmile. Wengine wetu bwana, kama tuna smile utafikiria tunalia. Karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru.
Amina, msalimie mtazamaji, labda mweleze jina akaweze kukufahamu.
Kwa majina mimi naitwa Nicholas Kisara, mkazi wa Aldina, Jomvu Ward,
Aha. Alina kule kwema?
within Mombasa. Kwema kabisa.
Aha.
Mungu ametubariki kumenyesha. Yeah, tunashukuru.
Amina, amina.
Amen.
Hizo baraka zizidi kuendelea zaidi na zaidi.
Amen.
Amina, amina. Najua kwamba Nicholas, Mungu amekutoa mbali sana na amekutendea mambo ambayo hata mtazamaji akiyasikia lazima atakuwa akitoka katika hatua moja hadi nyingine, akaelewa ni kweli kuna Mungu ambaye anabariki na kutoa mtu katika nafasi moja hadi nyingine. Karibu sana, labda tupatie tu historia yako kidogo, mahali ambapo labda umetoka, ili mtu akaweze kukufahamu.
Kwa venye nimeeleza kwa jina naitwa Nicholas. Kwa kuzaliwa nilizaliwa mji wa Migori, within the sugar belt, Awendo.
Aha. Aha.
Nikasomea huko. Wakati nimaliza chuo kikuu nilifanikiwa kwenda college. After college nikakuja Mombasa sasa kutafuta kazi.
Aha. Pale chuo kikuu ulisoma taaluma gani kule?
Mimi ni mwandishi.
Aha, mwandishi wa vitabu.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ya uandishi uko vizuri sana.
Yes, ni mwandishi. Yeah.
Amina, basi itabidi pia mtazamaji akaweze kujua mengi zaidi kuhusiana na huo uandishi. Alafu ukaja Mombasa, maisha yakawa vipi?
So wakati niliingia Mombasa kama kijana mdogo, unajua ukitoka kule bara, kwanza jambo la kwanza unaambiwa ukija mkono Mombasa ni raha.
Umetoka bara umeingia Mombasa. Aha, alafu unaambiwa kwamba ukiingia kutoka
So ile jambo uambiwi ile raha ni lazima uifanyie kazi ndio upate pesa ndio uponde raha.
Aha.
Sasa wakati niliingia kwa anko yangu, nikawa naishi naye kule Migadini kwa mtaa kitongoji haswa,
Kule mitaani mitaani ndani kabisa.
inaitwa Lilongwe.
Aha. Aha.
Kwa kawaida mimi ni mtu ni huwa napenda kujituma sana sana. Sasa wakati nilikaa na anko yangu, nikaanza kujiuliza sasa ni kwa muda gani nitakuwa nakaa kwa mtu?
Kwa sababu ulikuwa umeenda tu pale kama kumtembelea.
Nikasema kwa muda gani? Nikasema si makaratasi ninazo na akili ninayo, Mwenyezi Mungu amenipa. Acha nitoke nijitume. Sasa nikaingia katika ulimwengu wa kutafuta kazi. Hiyo kazi asubuhi tuamka, tuenda Green Ball kutafuta.
Aha. Aha.
Kidogo kidogo tunaongojea makaratasi ya tupe tuandike jina. Sasa hiyo kuna vyeti zako umeziweka chini.
Aha.
Tukaingia hapo tunafanya tallying kidogo kidogo, hesabu magunia kidogo kidogo. Katoka hapo nikaingia kwa kampuni nyingine, sitalitaja.
Aha.
Sijaambia mwenyewe ya kwamba nitaingia kwa studio.
Aha.
Hapo sasa ndio nilipata breakthrough
Katika hiyo kampuni sasa.
katika hiyo kampuni.
Aha.
Ile kazi nilikuwa nafanya ndio ilikuwa kazi ya chini kabisa.
Na hapo ndio umepata hiyo breakthrough.
Hapo ndio breakthrough ilitokezea.
Aha.
Kazi nilikuwa nafanya ilikuwa ni kupiga chuma msasa.
Ah.
Hizi vyuma wakati vimetolewa kwa meli zimeingia zina kutu, nachukua msasa unaing'arisha mpaka inakuwa nzuri zaidi.
Aha. Na kwa nzuri zaidi.
Mshahara ilikuwa ni 110 kwa siku.
Kwa siku. Aha. Pesa nzuri sana kwa sababu wakati huo uko na chochote.
Wakati huo ilikuwa ni pesa, manake bado nilikuwa nakaa kwa wenyewe. Sasa nikasema hii nikipata angalau naweza komboa kwangu, niweze kuanzisha maisha yangu pia.
Aha.
Sasa hapo nikachukua hatua kama mwanaume, mtoto wa kiume lazima utafute kwako.
Ujipange.
Nikajipanga.
Nikaenda kuishi kwa nyumba na nilikuwa nalipa 150 shillings kwa mwezi.
150 kwa mwezi. Na unapata 110 kwa siku.
Ilikuwa ni nyumba yenye ukiona mvua yaja hujui kama utaenda ulipate ama utapata kama ndio hiyo.
Kwa sababu bado itakupata pale ndani.
Itakuwa imeenda. Sasa hapo ilikuwa ni chumba yangu ya kulala tu. Manake bag yangu, mimi ni mtu nadhamini sana makaratasi zangu. Sasa hizo niliacha kule kwa anko yangu penye at least kuna makao, lakini sasa ile kwa ni kwangu kwa kulala tu.
Aha. Kwa hiyo ulikuwa umejua kwamba hii nyumba chochote chaweza fanyika hapa.
Inaanza fanya. Sasa ilikuwa tu ukishtuliwa unaweza toka na popote, si lazima mlango. Unaweza kwa dirisha ilikuwa karibu size ya mlango tu unaweza toka tu.
Popote tu unatokea. Aha.
Sasa hapo singeweza kuacha stakabadhi zangu.
Mhm.
Sasa niliendelea na ile kazi, alafu siku moja ukitaka kujua Mwenyezi Mungu naye hufanya kazi kwa mienendo zake,
Mhm. Mhm.
kukawa kuna tatizo.
Mhm.
Mwandishi msaidizi alikuwa amechelewa kule kazini.
Aha.
Sasa nikaona bosi wangu yatatizika, na kitu alikuwa anajaribu kufanya ni kitu kwangu ilikuwa ni rahisi, haingenichukua hata dakika 5 kumaliza, lakini namuona ilikuwa ni siku ya malipo, hoja kashwa.
Kwa sababu tayari unaelewa.
Sasa ilikuwa ni lazima watu walipwe.
Aha.
Sasa kukawa na hii program ya Sage ya payment, HR payment, na ni kidogo halikuwa ilielewi, na yule mwandishi akawa amechelewa.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamwona anatatizika, nikamwambia boss, siko ubaya lakini naweza nikakusaidia.
Mhm. Naweza nikakusaidia. Aha.
Akaniambia, wewe utawezaje hii?
Anakushangaa vipi wewe?
Kwanza Kiswahili yangu bado ilikuwa mbovu, ilikuwa ni ile ya Kisumu kabisa.
Aha. Aha. Aha.
So akaniambia kama unaweza hii jaribu.
Mhm.
Sasa nikakaa hapo nikafinya keys 2 3, nikaipatia formula ikatokezea, nikamwambia payment zote zihivi, hii account ya kudebit ni hii na hii nyingine ndio hivi.
Mhm.
Akaniuliza, hii kitu umeisomea ama umekuwa ukiangalia nikifanya?
Umebahatisha tu.
Nikacheka tu, kawaida venye umesema mimi pia na smile tu. Sikutaka wale wenzangu pia wanichukie, manake sasa wao ndio walinipeleka hapo kwanza.
Mhm.
So kama siku 2 3 hivi akaniita ofisini yake.
Mhm.
Akaniuliza, kuna ukweli hujaniambia. Na hii kazi unafanya sio kazi ulisomea.
Yenye unatakiwa kufanya. Aha.
Sasa ikabidi nimwambie ukweli. Maanake sasa hapo pia nilikuwa naogopa, maanake niliambiwa huku mwajiri akijua uko na makaratasi pengine nzuri kuliko za watu wengine, na wewe pia pengine hauna nguvu kama hao wengine, huenda kaa ukapotea kazi.
Mhm. Kwa hiyo muda wote huu ambao umekuwa ukifanya kazi pale hukuambia mtu chochote kile ambacho umesomea.
Hakuna mtu alikuwa anajua.
Aha.
Kabisa, kuna mtu alikuwa anajua.
Aha.
So nikampatia kopi zangu, akaangalia, akaniangalia mara mbili, akasema hii yote na unafanya hii? Nikamwambia ni shida imenitoa nyumbani. Manake nitokako makaratasi kama haya yapo na wengi wameziweka wakitafuta kazi.
Mhm. Umetoka katika sehemu ya wasomi.
Sawa, hivyo hii hata mimi siwezi sema mimi ni msomi nikiwa nao.
Mhm.
Akaniambia basi kuna bank najua ina recruit watu na itakuwa ni watu wa sales. Mimi sikutaka kujua ni sales, ni mtu anaenda kufagia ama nini, bora alitaja bank.
Aha. Kwa hiyo sasa hapa ndipo sasa.
Nikamwambia sawa. So akachukua makaratasi zangu akapeleka kwa benki nyingine hapa Mombasa, International Bank. Hapo sasa ndio Mwenyezi Mungu alifanya miujiza zake zote. Nilipoingia huko interview, kwangu haikuwa ngumu, nikapita, nikaenda training, nikamaliza, nikakuwa posted hapa. Kaniambia basi sasa hapa utakuwa unauza hizi credit card, alafu unauza na loan na accounts. Jambo la kwanza mimi nikaenda kuuliza hapa na mwenye nalipo pesa nyingi kabisa ni nani? Nikaambiwa hapa ni kadri ya uwezo wako. Ikiwa utauza sana basi utafanikiwa sana, na ikiwa hautauza basi hata mwezi hautamaliza hapa, penye uliingia hivi utatoka tu.
Utapata zaidi. Utafurushwa.
Nikasema he, mimi nitoke ile ya msasa nishaharibu, alafu hapa ni kuuza tu. Ndugu yangu niliziuza.
Aha.
My first salary wakati huo ilikuja kama 16,000 mwezi wa kwanza.
16,000 huu ni mwezi wa kwanza.
Nimepata ile commission yangu alafu na retainer total 16,000.
Jambo la kwanza ni kwenda kuhama kwanza nitoke kwa ile niende kwa ingine, angalau niende kwa ingine kidogo, alafu ninunue nguo kidogo, viatu, nianze kukaa kaa kama mtu mwenye kidogo maisha yashaanza kumwendea nzuri.
Kutoka kwa ile nyumba ambayo uko nje na uko ndani. Anafanya kazi kwa benki.
Mwezi wa pili Mungu akanitendea miujiza. Sasa ikawa ndio my best month. My total commission ilikuwa nyingi. Unajua wakati huo kulikuwa na option kwa ATM. Ilikuwa ukiingiza card hivi inakupatia option kadri ya uwezo pesa yenye iko kwa account yako. Inakutanzia kwa 500, 1000, 5000 mpaka inafika 10,000 kama uko na hiyo. Sasa mimi niliweka ATM yangu ikanionyesha option zote. Kwanza nikaitoa, nikajiuliza, ni kweli au si kweli?
Huu ni mwezi wa pili sasa.
Mwezi wa pili sasa. Ni kweli si kweli? Kasema basi. Nilipotoka nyumbani nilikuwa na maono ama ile naweza sema dream, ndoto ya kumjengea mamangu. Sasa nikasema hii pesa yenye nimepata nitarudi nyumbani kwanza, wale wenye niliwaacha kwanza wajue. Sija kuelezea, nilipoingia ATM nilitoa total ilikuja karibu 160,000 hapo ilikuwa imetolewa.
Ilikuwa ngapi hivi? Kwa sababu 160. Na ya kwanza ulikuwa umepata 2016.
160. Akwambia nilichukua 50 huku, ingine huku, ingine huku. Nikasema basi acha niende nyumbani, hao
Yaani hutaki chochote kibaki pale.
watanijua sasa. Wakati nilifika nikapigia, kuna dadangu tupendana sana, nikamwambia nataka tuende tufanyie mami shughuli nyumbani kidogo. Kaniuliza imetoka wapi, nikamwambia nafanya bank, imepatikana.
Pale kuna pesa pale.
Sasa wao pengine walidhani ni loan ama ni nini. Kwa ufupi tukaenda tukatafuta shamba, tukachukulia mama, tukalipa cash. Kumbuka nilikopa fare ya kuja Mombasa, lakini wakati nimerudi tunanunua shamba tunalipa cash.
Lakini sasa umerudi kununua shamba.
Kamsaidia mama akapata makao. Mimi nikarudi Mombasa kuendelea na shughuli zangu. Mungu alinifungulia milango zote za baraka zile ningehitaji katika hiyo umri. Mungu alinifungulia.
Zote zote pesa ikaanza kuingia sasa.
Pesa ikaingia, gari, nyumba, starehe za ujana. Maanake sasa pesa nilianza kuguza nikiwa mdogo, umri wa 22, 23. Nilifanikiwa kuwa manager nikiwa na 23 years.
23 tayari umekuwa manager.
Mimi tayari Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hapa sasa pesa zimeingia vizuri.
Sasa hapo unajua ukitaka twende Malindi, gari iko, mafuta ishawekwa, tunaendelea. Maisha yakawa mazuri. Nilipofika 25 years, sasa hapo wazazi wakanishauri na marafiki wakaniambia, hii maisha unaishi na hii pesa, tafuta mtu akusaidie, manake ukiendelea hivi pengine hata 30 years hautafika.
Kiufupi wanakuambia oa.
Oh. Sasa nikapata mwanadada mrembo kabisa, Mwenyezi Mungu alimtuma tena kutoka kwa tribe nyingine. Tukapendana, tukaanza urafiki vizuri, tukaenda kwa wazazi. Mimi ni mtu napenda kufanya mambo yangu yawe yanaeleweka, sipendi mambo ya kwenda hivi.
Kando kando.
Tulikutana town, nikamwambia hapana, hatutafanya mambo yetu town, tunarudi kule kule tulikotoka, ulikotoka na nilikotoka. Wazazi watubariki. Tulifanya hivyo mpaka tukaenda kwa wazee, wazee wakatupatia baraka zao, nikatimiza ahadi yangu kama kijana. Marafiki zetu tukaenda tukamaliza, sasa tukaanza kuishi. Mungu akatubariki na mtoto kijana. Katika hiyo hali ya kuwa na mtoto kijana nikapewa transfer. Sasa nikatoka naenda benki nyingine Nairobi sasa.
Umetoka Mombasa sasa umeingia Nairobi.
Sasa nimetoka Mombasa naingia Nairobi. Nairobi pia ikanikabidhi vizuri, ikani welcome vizuri, nikaingia.
Mambo bado yanazidi kuwa mazuri.
Mambo yamezidi kuwa mazuri. Pale nikitoka huku nimeenda promotion. Manake huku kuna benki nyingine ilikuwa inanitafuta wakanipatia mshahara ya juu. Mkubwa wangu akaona hapana, utoki, njoo Nairobi, ni mshahara nataka tutakuongezea. Sasa nikawa nafanya Nairobi na manage Nairobi na Eastern. Kila Friday nilikuwa nikisafiri nikija Mombasa kuangalia familia yangu. Kila Sunday jioni nikirudi. Maisha ilikuwa sawa.
Lakini I think hapo ndio nilikosea.
Kakosea kivipi tena? Na kila kitu naona kizuri.
Hapo ndio nilikosea. Manake unajua ukiwa kijana saa zingine unaweza ponda raha mpaka ukajisahau ulikotoka na ukasahau kama kuna maisha. Mimi nilikuwa napenda drink yangu kila jioni nilikuwa lazima nipitie sehemu nipige zangu mbili tatu, na saa zingine haikuwa ni mbili, nikawa niko na marafiki kila pembe.
Wala upige zako mbili tatu.
Namba yangu ilikuwa inalia kila saa. So wakati nilikanyaga 30 years, sasa hapo nimesettle vizuri. Kila kitu yenye nilikuwa nahitaji wakati huo nilikuwa niko nayo.
Hata kuwekeza umewekeza zaidi.
Nimewekeza, niko na nyumba, niko na bibi mzuri mrembo, na watoto sasa, na kwangu. Sasa ni nini tena? Basi sikujua ni nini Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka, na sikujua ni temptation gani ilikuwa inakuja tena mbele yangu. So come 2018 on 30th of August, 6 days after my, no, 8 days after my birthday and 7 days after my daughter's birthday. Hapo ndo nilipokea pigo la maisha.
Imefanyika nini tena?
Hapo nilipokea pigo la maisha na likageuza mienendo zangu, mafikira yangu na kila kitu. Ilikuwa ni siku tu kama kawaida, nimetoka kazini jioni, nilikaa niko na mkahawa sehemu hapa, wine pub, nilikuwa na operate jioni. Venye nimekuambia mimi napenda kujituma sana, mimi si mtu wa kukaa, napenda kufanya hii na hii na hii ili angalau nipate kujimudu kimaisha. Sasa nikawa nimefungua mkahawa, just a small wine and spirit hapa Mikindani. So hiyo jioni tulikuwa tumeketi, kuna supplier nilikuwa nangoja kumuona siku ya kwanza, akaniambia naja, akachelewa, akakuja kitu saa 5 usiku. So kawaida hiyo baa ilikuwa ni yangu.
Kwa hiyo sasa wewe una tatizo kukaa pale.
So kuitisha haikuwa ni shida. Akaitisha, tulikuwa na mke wangu, mimi kila jambo mimi hufanya nikiwa na mke wangu. So tulikuwa tumekaa hapo, jamaa akaja kitu saa 5, tukaelewana, tukasign ile contract. Nikamwambia basi wewe njoo asubuhi ufanye supply yako, haina neno. Si tukatoka tukaenda nyumbani. Mimi ndio tena nilikuwa dereva. Kufika nyumbani, mama akaandaa chakula vizuri, nikala, nikaretire kwenda bed kama kawaida. Sikuwa na sababu yoyote ya kufikiria kwamba hiyo usiku pengine ningekuwa ndio usiku wangu wa mwisho duniani.
Yaani kila kitu kimeisha vizuri, imekuwa tu ni kawaida, umefika nyumbani, umekula chakula, umejilaza.
Hata nikalala. Lakini wakati ilitimia saa 8 kasorobo usiku, kitu kanishtua.
Usiku.
Nikashtuka tu usingizini. Nasikia ni kama nimepatwa na kinyongo. Mate, ni kama mate imeninyonga. Sasa namwambia madam, tafutie maji. Nasikia kuna kitu inanyonga na imekwama.
Kuna kitu ambacho kinanyonga.
Kaniambia we nawe pengine zile vitu ulikuwa unakula ndio zimeanza kuamka sasa, hutaki nilale, unataka haribia usingizi.
Ndio hizo zimeanza kuamka.
Nikamwambia nisaidie, nasikia vibaya. Wakati huo sasa hiyo kitu ikazidi kuwa inatembea, imetoka kwako inakuja kwa kifua, pole pole inatembea.
Kwa hiyo unasikia ni kama kitu ambacho kinateremka hapa kinatembea.
Ehe, kinateremka, alafu napoteza pumu. Nikamwambia usiponiletea maji nitaenda kuchukua mwenyewe. Wakati alitoka kwenda kuleta maji, nikamsikia yafungua friji nini, napenda kunywa maji baridi. Nikamwambia hapana, sitaki maji, niletee maziwa. Niambia wewe, maziwa imebaki paketi moja na ni ya watoto.
Akajua hiyo ni ulevi unamsumbua.
Wewe paketi moja na ni ya watoto ndio unataka? Nikamwambia basi wacha nije nichukue mwenyewe. Ndugu yangu sikuamka.
Umejaribu imeshindikana ama imekuwaje?
Nilijaribu kuamka nikaanguka hapo chini. Sasa nikajiuliza kwani bado nimelewa ama ni nini? Nikajaribu kujinyanyua nikashindwa. Haya ndio hiyo pumzi inaenda. Nikashindwa kupumua. Sasa ikawa nikiketi siwezi pumua, nikilala kifudifudi ndio naweza pumua tena kwa umbali.
Lakini wakati huu unasikia kabisa hata ulevi imeisha hakuna.
Kuna uzito imeingia kwa kifua na inatembea inaenda kwa upande wangu wa kushoto. Na shingo pia ikawa sasa siwezi pinduka.
Sasa unajua wanawake hawana nguvu, lakini kuna baraka wako nayo, kuna weapon wako nayo ambaye ni nduru.
Apiga sasa.
Yeye wakati alirudi kwa bedroom akanipata nimelala chini, akaachilia nduru. Majirani na hawa watu hatujawahi sikia kelele, nini inaendelea? Nikamwambia nisaidie hiyo simu. Kuchukua simu nikadial jirani yangu wa kwanza, nipigia. Lakini kwa sababu ilikuwa ni usiku, singeweza kulaumu mtu mbona au kushika nini. Ilikuwa ni usiku wa manane. Kila mtu anafaa kuwa amelala usiku kana simu. Hakushika. Nikampigia mwingine. Sasa hapo ndio miujiza ya kwanza ilifanyika. Huyo mwenye alishika ndio kawaida simu zake yeye husema hanaacha sitting room. Sasa hiyo siku alibeba akaenda nayo bedroom.
Lakini huyo sasa ndiye ameshika.
So venye aliinua simu nikamwambia Mike, nipeleke hospitalini. Sasa hakuniuliza wapi nini. Ni kama Mungu alikuwa ashamtayarisha ni yeye ataniokoa.
Yaani hata kuuliza swali akaja mbio.
Akaja akanibeba akaniweka kwa gari, akaniuliza twende wapi, nikamwambia twende Aga Khan. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunielekeza huko. Kuna mazahanati nyingi huku, pengine ningepelekwa ama, lakini wakati huo mimi kimoyo nilikuwa nishaona ile ni kama nikienda sitarudi. Nikamwambia mama, we angalia watoto, wacha mimi nipambane nipeleke hospitalini tuangalie. Kufika Aga Khan, miujiza ya pili ikafanyika. Kwanza hatukupata jam kwa hii barabara yote. Na wakati huo nakumbuka ndio hii barabara ilikuwa imechimbwa yote, ilikuwa inatengezwa, ndio imeanza. Jam kila sehemu. Unapiga kona unapata kilori ya mchanga imekaa. Hiyo tulienda kama 10 minutes tuko hospitalini. Yule daktari mwenye alikuwa hapo GP usiku aliniangalia venye nimeshikwa kifua, najibana, nashindwa kupumua. Akasema huyu hebu wacha afanyiwe, kuna test inaitwa ECG. Akafanya. Penye hiyo reading ilitoka nikaona amemaka. Alafu huyu mwenye alinipeleka naona chozi la dondoka.
Shaanza kulia. Wewe mwenyewe uelewi kipi ambacho kinafanyika.
Shaanza kulia. Mimi niko na machungu hapa, ni kama nyumba orofa tatu imenilalia. Sasa nikamuuliza ni nini inaendelea. Akafinya ile SOS alarm system. Watu kila mtu anakimbia huku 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 huku. Mimi sasa naona tu watu wanakimbia, sijui ni sababu yangu, sababu ya, pengine kuna wazimu ameingia ama nini. Hivi naona kuna mzee umri kama wa babangu anakuja mbio na anafuatwa na wanadada watatu. Kumbe huyu ndio daktari cardiologist ameitwa. Alafu hawa ni wale nurses wa ICU wako naye. Sijui Mungu aliwaweka sehemu moja. Venye walipigiwa simu mimi niliona wakiingia pamoja mbio. Akaja akaniuliza uko na umri gani, nikamwambia. Akaniambia hapana, uko na umri gani, nikamwambia. Akaanza kuhesabu tena 1 2 3 mpaka ikafika 30.
Haamini.
Namwambia, akaniuliza ulizaliwa mwaka gani, nikamwambia tena. Na hii heart attack imetoka wapi?
Kumbe ni heart attack imekuvamia.
Sasa mimi wakati alitaja tu heart attack, ndio fikra ikanikujia, nikaona ndio maana yule alikuwa analia, ndio maana huyu daktari mwingine alikuwa amejishika. Lakini I remember one thing huyo daktari aliniambia. Sitamtaja jina, haja niruhusu nimtaje, lakini kuna kitu aliniambia, Nicholas, if Obama was in Mombasa today and he suffered the same thing you are suffering today, hapa ndiye angeletwa na mimi ndio ningemhudumia. So you are in the best hands.
Ina maana kwamba pia huu ni muujiza kwa sababu umempata mtu ambaye haungempata.
Ehe, ndio nisingempata. Na sikuwa na appointment,
Imefanyika tu ghafla.
imefanyika ghafla. So nikatayarishwa, nikaingizwa kwa ile room. Nimeingia kwa machumba duniani, lakini sijaingia kwa chumba kama ile. Si kuzuri pale ndugu yangu. Pale ukiingia hakuna matumaini ya kutoka.
Yaani vile umeingia unaweza ukatoka, lakini nafasi kubwa ni ukose kutoka.
Hakuna matumaini. Watu husema jela mbaya, lakini mi husema hospitali si nzuri. So wakati niliingizwa pale, nikatolewa nguo, nikasafishwa, Mimi nikaangalia naona mataa tu kila sehemu. Nikaanza huduma, kaanza niuliza hizo maswali. So akaniambia sasa uko tayari, tutakufanyia upasuaji na ni wa moyo. Kwa hivyo venye tulikuhakikishia uko kwa mkono mzuri, lakini sisi ni madaktari tu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye maisha.
Ndio inakukata maini sasa.
Sijui kama umewahi omba kwa lugha zote ukaona Mwenyezi Mungu akusikii ukarudi kwa lugha ya mama.
Kwa sababu hizi zingine zote unaona ni kama haelewi.
Niliomba nikaanza na Kizungu ikaisha, na mimi nilizaliwa kwa familia ya Katoliki. Sasa najua kupeleka rosari. Nilisema yote ikaisha kwa Kizungu, nikaona hapana, Mungu anisikii, wacha nianze sasa kwa Kiswahili. Kiswahili ikapotea katikati, nikasema hapana, hii kitu itaingia kwa Mungu, kwa Kijaluo sasa itaingia. Sasa katika ile hali ya kuomba nikapoteza fahamu. Sikujua ni nini ilifanyika tena mpaka wakati nikaanza kusikia sauti. Mimi nilikuwa naona Mungu ameketi pale na mimi niko huku na tunaongea, namuuliza Mungu ni leo? Namuuliza Mungu, wale watoto wangu wawili, yule mama ulinipa atabaki ni leo? Kuna sauti ikaja akaniambia si leo, bado utaishi na utazidi kumtumikia Mungu. Kuamka niliamka after 20, I think 21 hours. So wakati niliamka nikapata mke wangu ameketi huko, madaktari wamenizingira wako huko. Maisha nikaona venye maisha ya mtu ni kama karatasi ama ni kama maua.
Yaani hiki ni kitu cha siku moja kimefanyika tu ghafla na ndio hivyo ICU.
Siku moja tu. So kufanyia upasuaji, kuwa diagnosed sio jambo, jambo ni recovery, Kupona.
Kupona.
Hiyo yote sasa si nishafanyiwa upasuaji, niko kwa recovery room, nimekaa, nikakaa kwa high dependency unit kama wiki moja, nikawekwa kwa ICU another 2 weeks. Nikatoka sasa ndio nikawekwa kwa private ward tena nikakaa. Nilikaa hospitalini mpaka nikajuana na madaktari na manurses, kila mmoja namjua jina nikimwona.
Yaani imekuwa sasa pale kama nyumbani.
Lakini naye Mwenyezi Mungu hamwachi mtu wake. Nilipitia hayo yote na hatimaye nilipata nguvu. Wakati bili ililetwa tukaiangalia na mke wangu, karibu niregeshwe tena kule juu ya mshtuko.
Kwa sababu ya mshtuko.
Maanake bili yangu ilikuwa namaliza karibu zile savings zetu zote,
Zile ambazo zote ulikuwa umeweka.
kila kitu tulikuwa tumefanya, mpaka ikabidi kuna properties zingine tukauza ndio tusettle. Maanake ilikuwa nyingi zaidi ya milioni 2.
Na hiyo ni baada ya kukaa hospitalini kama muda gani hivi?
Nilikuwa nimekaa kama around almost 2 months sasa wakati huo. Tukapiga kata kauli mimi na mke wangu ya kwamba tukiendelea kukaa hospitalini ile bill inazidi kuongezeka.
Itazidi kuongezeka.
Na saa hiyo mimi siwezi fanya kazi, ni yeye ndiye anafanya. Sasa nikawa kila asubuhi ananibeba ananipeleka kwa rehabilitation therapy, alafu jioni ananikujia.
Sasa hivi hali yako imekuwa sasa imedorora kabisa, hata huwezi ukajipeleka popote.
Mimi nikawa kama naweza sema kama mahindi ile asubuhi inapelekwa nje, inawekwa ipigwe na jua, usipoitoa itanyeshewa hapo. Namheshimu sana huyo mama Mungu alinipa, kwa sababu yale alipitia na mimi sidhani kama kuna mwanamke yoyote angevumilia. Mimi nikawa sasa nafundishwa kutembea, yani uko over 30 years unafundishwa kutembea kama mtoto mchanga ula kuzaliwa. Napigwa nepi, natolewa nepi, naoshwa, kila kitu nafanyiwa, maana singeweza jifanyia. Kwa nyumba saa zingine nilikuwa nabaki, mama akienda kazini namuona yuaenda, mimi nashindwa kumwambia, namwangalia tu, nashindwa nimwambie huyu mama.
Yaani upo tu unamwangalia tu, huwezi ukafanya chochote.
Ikafika wakati nikamwambia, Umevumilia sana. Umevumilia sana, lakini wewe pia uko na maisha. Hukuzaliwa kukaa na mgonjwa. Ukiona imezidi kidogo na kupa ruhusa.
Sasa unampa ruhusa aondoke tu, hata kama ni kurudi kwao.
Hata kama ni kurudi kwao. Maanake sasa nimegonjeka zaidi ya miezi 8 bado.
Miezi 8 bado unatolewa nje, unarudishwa.
Bado natolewa nikiwekwa. Maisha yamekuwa, yani mimi ni mtu mwenye
Wakati kazi mahali ambapo ulikuwa unafanya tayari.
Ile baada ya miezi 6 tayari ishatoka. Siwezi endelea na kazi. It was tough, eh? It was tough. Lakini ni vizuri binadamu apitie ndio ikupatie changamoto na ikufungue mawazo, ikufungue macho, ikufungulie akili, akili ya kiroho si ya kimwili.
Ya kimwili.
Ndio uweze kujua nani ni nani kwa wakati gani. Wakati huo ndio Mungu atakuwekea marafiki, uone huu ni rafiki. In short, mimi nasema siku hizi challenges zinakuja ili ujijue, ujielewe. So ukipita ujue utaishi namna gani after hii. Hata kama utakuwa unaendelea na ile maisha yako, utajua limit. Nikifika hapa ni huyu ndio nafaa kukufa naye.
Imekupa mpaka hata wale marafiki ambao sasa ni watu ambao unaweza ukaishi nao na kufanya nao.
Libas. Unajua sasa, unasema huyu ni rafiki yule, tukikaa naye tucheze ball, tuangalie mipira, tukimaliza niende nyumbani.
Hiyo inaishia hapo.
Huyu ni mfanyikazi, hakuna urafiki, ni kazi ndio tunafanya pamoja. Tukimaliza kazi basi. Naye kuna yule rafiki wa pombe mwenye ukiokoka leo useme Yesu ni Bwana leo, nimeacha pombe, hutomuona tena maishani.
Kwa sababu yule alikuwa ni wa pombe.
Maanake ile iliwaleta pamoja ni kale kanywaji. Kama akipo basi. Katika hiyo yote hiyo muda nilipata kuwajua. Wiki ya kwanza watakuja hospitalini wakuone, ndugu yetu mgonjwa. Wiki ya pili watazoea. Ya tatu watakutoa kwa WhatsApp group, wataform ingine. Ile yenye huko hawatatoka, lakini utajipata uko peke yako.
Unashangaa kuna kitu kinaendelea hapa.
Hakuna siku hizi watu post anything, kumbe wako na nyingine kando. Hii yako umebaki peke yako. Ilifika wakati mpaka ulikuwa ukitaka kwenda kwangu, mtu anani describe kama si yule Nick mgonjwa. Yaani nilikuwa mgonjwa kiasi hicho mpaka ukitaka Nick mgani yule mgonjwa.
Ile alishagonjeka, achana naye yule.
Yule mgonjwa. Lakini Mungu ni wa ajabu. After 8 months mambo ilianza kubadilika. Nilienda kwa mchungaji, nilipelekwa na jirani. Akasikia story yangu, akaniambia unajua, akanipatia storia ya Ayubu. Akaniambia hakuna mtu mwenye alipewa majaribu kama Ayubu. Wewe hujapoteza bibi, hujapoteza watoto, ni kazi tu na ni ugonjwa tu uko nayo.
Na kila kitu.
Utatembea. Akaniambia yule Mungu namwamini, ikiwa utamwamini pia hii mambo itaisha. Akaniambia dawa lazima uendelee nayo, lakini sisi pia tutaendelea na maombi. Sasa tukaanza kufanya maombi pamoja. Alikuwa anakuja hapa, saa zingine napelekwa kanisani, bado naendelea na therapy yangu. Kidogo kidogo maisha ikaanza kubadilika, nikaanza kupata nguvu, nikaanza kuendesha gari kidogo. Kuna sasa unajua sina kazi, na unajua kama huna kazi kila mtu anakuona kama kikwazo.
Anakuona kama mzigo pia.
Sasa mimi nilikuwa niko na gari mbili, nikamwambia bibi yangu moja nataka kufanya taxi. Akaniambia wewe niambia wewe huwezi inua hata glasi ya maji taxi.
Sasa hiyo nguvu imeanza kurudi sasa. Amezoea anatolewa kwa nyumba na apelekwa nje.
Sasa nikamwambia mama, wewe naona hii yote umepitia, imefika wakati ule mimi pia nikusaidie. Nina mke mwenye ni malaika, si mke tu. Ile roho ako nayo mimi sijawaiona. Kidogo kidogo akajimudu, akaniambia we endelea tu, madamu bado nina mshahara, tutakaa tutazidi tu mpaka hii changamoto itaisha. So in short, nilikuwa mgonjwa for 3 years, in a total of 3 years, kutoka 2018 mpaka 2021.
Miaka 3 ni hospitalini.
Hospitalini, kurudi, kulazwa nje. Kuna wakati nimeona nimepona kabisa, niingie shughuli, naendesha gari kufika Kibarani, venye naona Kibarani, nilijipata ICU Pandya.
Tena yani ulikuwa barabarani tena limefanyika umejipata.
Mimi nilikuwa naendesha gari, lakini the next thing nilijipata niko ICU Pandya.
Hujui chenye kilitokea.
Nilikuja kuokotwa kama nime lose control, gari ikagonga pavement. Kumbe kulikuwa na ambulance nyuma yangu ya county, wakaja wakanibeba wakanipeleka.
Yaani maisha yako yote ni muujiza. Unatembea ndio hivyo.
Kwa hiyo daktari akaniambia mambo ya gari kando, mambo ya kukaa peke yako sana kando, bado uko mgonjwa, acha kujituma sana. Sasa mimi nikamwambia nina watoto, nisipojituma itakuwa vipi?
Utakula nini?
Akaniambia itabidi uchague, manake ukirudi hapa tena mimi nitashindwa nikusaidia namna gani. Na unajua ICU ukienda si pesa ya njugu huko, ukitoka hapo umekaa wiki moja, ukitoka inabidi tena unauza kitu nyingine, labda ile gari ndio uiuze ama shamba ingine uuze, ndio maisha yaweze kuendelea.
Ni pesa nyingi.
But hayo yote ilikuwa ni mapito. Katika ile hali ya kukaa nyumbani, nikafikiri jambo likakuja mawazoni, nikasema kuna kitu naweza fanya yenye si ya nguvu sana, lakini itaniletea mapato. So nikawa naandika tu. Kwanza nikaanza kuandika kitabu, nikaandika ya kwanza, ya pili na ya tatu, nikaweka kando. Nikasema na nikianza kuuza na watu wakikataa kuisoma hii historia itakuwa namna gani? Nikaweka kando. Sasa nikaanza kufikiria biashara. Nikawa naingia kwa internet na tengeneza business plan, naangalia niuzie watu business plan, nachora nikiuza. Saa zingine nalipwa, zingine silipwi. Zingine ile kitu nilikuwa nimeandika nimepost, napata mtu mwingine ameichukua hivyo hivyo, ameedit tu, ametoa jina langu akaweka yake, yeye ameuza akalipwa, mimi sijalipwa.
Weka lako Ndio hivyo imekuwa kazi ya bure.
Sasa lakini sikufa moyo. Sasa siku moja tukawa tumeketi Mbaraki na mke wangu, tumetoka therapy Aga Khan. So nikamwambia tupunge hewa hapa Mbaraki tukae kidogo. Tumekaa kwa nyumba sana. Sasa nikaa na kunywa maji tu ya sharobati. Na yeye yupenda chips. Sasa akaitisha chips. Amini usiamini, breakthrough ingine ilitokezea katika hiyo chips alikuwa anakula.
Hii nayo imekujaje kwa viazi?
Hiyo hapo sasa ndio another breakthrough ilitokezea. Wakati alikuwa anakula hii chips, mimi nilikuwa nawaza hii chips imefikaje hapa? Na sitaki kufanya biashara ya kupika chips. Lakini mimi nataka kufanya biashara ya kuandaa hii chips iletwe hapa, mpishi kazi yake iwe ni kupika tu.
Yaani ziandaliwe huko nje.
Nje huyu aletewe, alafu yeye ni kupika tu. Si nikamwelezea, akaniambia unajua najuaga you are a crazy thinker, lakini hii I think ile zile madawa unatumia kidogo
Ndio imeanza kulipuka sasa.
zimeanza kukulemea. Sasa wewe umetoka bank, manager watu wanajua utaanza kuuza viazi. Nikamwambia tulie. Sasa wakati nirudi nyumbani nikaanza kuliandika. Mimi kila jambo nikitaka kufanya lazima niandike. Niko na vitabu scribbles kila sehemu. Nikaanza kuliandika, nikafanya costing, nikaanza kudesign machine. Mimi si engineer, lakini nilichora hiyo machine venye naitaka. Ingia kwa internet, nikakujuana na engineer fulani kutoka China, nikamtumia. Akaniambia hatuna kitu kama hiyo, lakini naweza ijaribu. Nikamwambia jaribu. Akatengeneza sample akanitumia. Nikamwambia modification, weka hii hapa, weka hii hapa. Bas nikamtumia pesa, akatengeneza the first sample. Ikaja, wakati ilitumwa temptation nyingine sasa. Unajua sasa nimetoa ile pesa ya mwisho tulikuwa tumebaki nayo kabisa, hatuna chochote.
Ile ambayo ilikuwa imebaki saving.
The last 500,000 ilikuwa imebaki, nimetoa. Nimerisk. Mchina kwanza simjui. Tunaongea kwa internet tu.
Amejuana tu kwa mitandao.
Kitu ambacho anakutengenezea we idea tu ndio umekuja nayo.
Pesa mimi nimetoa hata unajua naye mama hataki pia kunipeleka mbio, manake anajua ni wapi nimetoka na anajua nataka nitoke kwa nyumba. Sasa ile mashini kaja kufika huku, kawaida watu wa clearing, unajua mimi nililipa kila kitu, nikatoa mimi naongo ni kama mwenye ameenda kununua sabuni, nimelipa, nipe sabuni yangu nitoke. Haya, agent akatoroka na pesa yangu. Sasa huyu jamaa angejua nimetoka wapi. Amini usiamini, katika ile mawazo ya kufikiria nitampata huyu wapi, nika collapse tena. Pandya ICU
Tena isi kwa mara nyingine.
tena kwa mara nyingine,
Mashine hujaipata, ndio hivyo tena hata yule mtu amepotea.
yule pia ameenda. Sasa mimi nilijua hapa langu limeisha, maanake sasa ni kama niko na laana ama ni nini,
Maanake tena ile saving ambayo ilikuwa ni ya mwisho umeitumia.
imeenda. Mama akachukua loan akalipa bili hospitali, nikatoka. Wakati nilitoka, the following day yule agent akanipigia,
Yule ambaye alikuwa ametoroka.
yule alikuwa ametoroka. Oh, jamani, umenitumia polisi, nimeshikwa. Namwambia umeshikwa wapi? Mimi naambia niko hospitalini. Umeshikwa wapi? Leo wamenishika Busia, jamani, sikupotea na nini yako. Waambie tu wanilete Mombasa, nikuje ni clear. Mungu ni wa miujiza.
Wakati huo ujue hata polisi ametokea wapi hapo.
Mungu ni wa miujiza. Jamaa aliletwa huko, akaclear mashini yangu, akaibeba kwa gharama yake, akanipelekea kwa nyumba. Unajua nilikuwa nishalipa mpaka nyumba ya biashara. Nilikuwa nimelipa 3 months. Na hiyo mashini bado haijafika, lakini nilikuwa nishalipa. Maana yake nilikuwa sikutaka pesa yote nibaki nayo niitumie kwa matumizi yenye sikuwa nimepangia.
Yaani una imani kubwa kiasi hicho.
Ikipotea wache ipotee katika ile line ya biashara, ile ndoto nilikuwa nimeona. Sasa zile mashini ziliingia, moja ya kufanya sealing, ingine ya kufanya kukata. Alafu ndio nikakuja na idea ya kutengeneza pre-cooked chips and crisps. It was a crazy idea. Ilikuwa ni kama wazo duni tu, unaambia mtu anashangaa ni nini unasema. Lakini hapo ndio Mungu alikuwa ameniwekea riziki. Wakati nilianzisha hiyo mtambo, the first month nikatengeneza kilo 5. Sasa naenda kwa hizi hoteli nawaambia niko na hii idea, nataka partner niwe nikiwafanyia hivi. Wengine wananiona kama nimechizi nini, lakini mimi si mtu wa kufa moyo. Mimi huwezi nimaliza moyo, siwezi. Mimi si mtu wa ku give up.
Natoka hapo naenda kwingine.
Hii sio. Nilitembea kwa wote, hatimaye nikapata breakthrough kwa Mungu. Mwenye nilienda kwake nilipata kama ako na crisis. Mashini yake imeharibika ile ya kuchambua na mkono. Na alikuwa anataka kama kilo 40. Nikamwambia nitakuletea within 20 minutes. Akaniambia it's not possible.
Kamwambia subiri.
Nikamwambia nitaleta. Akaniambia sawa, challenge thrown to you. Accept. Badala ya kutengeneza 40 nilitengeneza 80 kilo.
Kamletea.
Sasa nikamletea, nikamwambia 40 ni ile yako, lakini hii nyingine kama utapenda unilipe, kama hutapenda achana nayo. The following day akanipatia order ya 150. Ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo, ikaendelea, ikawa sasa sizifanya peke yangu. Mimi ile kitu inanipush maisha ni kuona wewe na kijana mwingine na mwingine amepata ajira. Mimi si mtu wa kula peke yangu. Nikipata 5 yangu iwe ni 2, ya Mwenyezi Mungu pia iwe, alafu ya watu wengine pia wapate. Sasa nikatafuta kijana hapa tu mtaani tu, na kijana tu nilikuwa namuona tu mtandaoni. Siku moja nikampigia nikamuuliza, unafanya kazi gani? Akaniambia mimi ni hustling tu kama kawaida. Kama nataka nikufundishe kazi nyingine nafanya. Akakubali, kaenda na yeye. Alikuwa ni mtu ukimuona moshi moshi pia nini. Nikamwambia mimi kitu ya kwanza ni damu. Hii sitaki ufanye, hii sitaki ufanye, hii ufanye na tuendelee. So tukaanza naye, tukaendelea, tukaendelea. After 2 months nikaona yeye pia amelemewa. Nikaleta mtu mwingine. Huyo pia akalemewa. Miujiza ikaendelea hivyo hivyo mpaka sasa tuko na watu 15.
Watu 15 katika kile kitu ambacho ulianza.
Katika ile kitu tulianza.
Labda kabla tuweze kuchukua pumziko tu kidogo ili tuweze kurejea kumalizia. Kuna mtu anaweza akajiuliza labda kule ambako ulikuwa unafanya kwa benki haukuwahi kurudi ama labda hakuwahi kutafuta, hasa ikizingatiwa kwamba ulikuwa unafanya kazi ambayo ilikuwa imetambulika.
Nilipata fursa hata mwezi jana bado nimeitwa nyingine, lakini katika ile challenge yangu ya maisha, nikienda kwa interview napita, but nikifanyiwa medical test, hata wewe sahii ukinifanyia uchunguzi alafu nipige picha utatoroka, manake huku hapo kwa kifua niko na uzi chungu nzima, alafu na niko na kitu inaitwa stent. Ni kitu imewekwa kwa mishipa ili ipanuke damu iweze kupita. Alafu kumbuka my left ventricle ilifail, kwa hivyo niko na bypass. So ikipigwa picha, kama wewe si daktari mwenye umeizoea, utanikimbiza ICU, manake utasema huyu mtu ni kama maisha yake haiko. So professionally, any medical doctor sees that, ata advise employer, atamwambia employee, lakini ujue kuna.
Akona hii shida.
Sasa mimi pia, kwa sababu ugonjwa wa moyo ni ugonjwa watu wanaistigmatize sana, watu wako na mambo mafikira machafu sana naye. Ikiwa mtu amekuona naye, mimi ni mtu bana, nilikuwa nikikaa na watu, watu wanaogopa sababu hawajui kama nitaanguka the next minute.
Najua what will happen next.
Ndio maana nikakwambia mimi yule rafiki namjua kabisa ni mke wangu peke yake, maanake huyo ndiye anaelewa, anajua huyo hata akitembea hataanguka. Lakini mtu mwingine anasema huyu hapana. So because of that sikuwa nataka tena kuwa kikwazo kwa watu, nikasema hapana, wacha nibaki kwa hiyo, wacha nifanye hiyo.
Acha nibaki sasa kwa hii yangu.
Lakini miujiza ingine ikafanyika, ni venye nimekwambia mimi ni mwandishi. Wakati kazi yangu ilishika sana, kuna kampuni tena ikaja, alafu mwenyewe rafiki yangu sana akaniambia, Nicholas, sawa, lakini kuja hii pia. So ndio nikaingia kwa ile kazi formal yenye nafanya, lakini ile ingine iko kwa ile nimekabidhi msichana mwingine ndio anaendeleza, na bado naiangalia pia.
Bado uko kwa zile. Wow, asante. Tukirudi utakuwa ukitueleza labda kuna mtu ambaye anaishi maisha, yani anaishi maisha bila kujua kwamba kuna siku inaweza ikafika kama ile yako moja ilifika ikabadilisha kila kitu. Utakuwa ukimshauri ni kipi ambacho afanye katika maisha. Tumepata kusikia ushuhuda wako na wapo watu wengi sana kule nje ambao wanapitia hali ngumu, na kuna wale ambao pia hawapitii hali ngumu lakini maisha yao yako kama yale yako ya kwanza, mahali ambapo ulikuwa unaishi, unaishi tu vizuri, ikafika kabla ya ile siku moja ambayo ilikuja ikabadilisha kila kitu. Nataka uzungumze mwanzo na mtu kama huyu ambaye anaishi maisha ambayo hajui kwamba kuna kitu kama hicho ambacho kinaweza kikatokea, na pili uishi na mtu ambaye labda baada ya lile tukio kutokea anaweza akafika mahali akakata tamaa katika maisha na akaona hamna haja ya kuendelea kuishi.
Jambo la kwanza kwa yule mtu mwenye bado kidogo ako na ile raha yote nilikuwa nayo, kila kitu unachofanya fanya ukiangalia kesho, usile yote, wekeza. Jambo la pili, invest kwa knowledge, education. Shikilia kitu. Sijasema uende ufanye mpaka degree ama masters ama nini, lakini shikilia kitu yenye hiyo kazi ikikatika leo, kuna kitu unaweza endelea nayo. Jambo la tatu, mimi huchallenge watu ya kwamba elimu si tu ipate upate kazi. Elimu ni upate ili ubuni kazi,
Si upate kazi lakini ni ubuni kazi.
ni ubuni kazi. Ile elimu Mwenyezi Mungu amekubariki na ukapata, itumie kubuni kazi. Hiyo kazi iwe ni baraka kwa watu wengine, na usije ukadharau kazi, manake haujui ile kazi unalofanya Mungu anaweza akaitumia kwa kukufungulia milango yote. Kuna mtu mmoja tu, hiyo utaniruhusu nimtaje, najua hizi nipiga rungu.
Hamna tatizo.
Kama wewe ni mshabiki wa football, kuna, wacha nitaje wawili. Kuna mmoja marehemu, wakati wa mchezo wa AFC, kuna mzee ulikuwa unampata anacheza rumba sana, ana dance akishangilia timu yake.
Huyo mzee alikuwa anaweza kulisha familia yake katika ile sarakasi alikuwa anafanya.
Ile kutokea uwanjani kuanza kudansa.
Hiyo tu. Kuna mwingine pia ako Gor Mahia anaitwa Jared Jarosoja, ndio namjua. Yeye yake ni shabiki tu. Lakini amini siamini anaifanya vizuri mpaka sasa hivi kuna makampuni wanamchukua kuwa kama brand ambassador. Katika ile kazi anaifanya tu ni ustaarabu, lakini anaifanya vizuri mpaka sasa watu wanamtambua. Sasa katika kile talanta uko nayo, jaribu kuwa the best katika hiyo kategoria yenyewe uko nayo.
Kile kitu ambacho unakifanya kifanye kwa kupenda zaidi.
Yes, kifanye kwa kupenda zaidi. Amini ni kama ndio mwisho wako, ifanye na hiyo roho yote. Mungu atakubariki. Ni kazi ya mikono yako, ataibariki.
Amina.
Ataibariki.
Kuna mtu ambaye labda anaweza akatokewa na hali kama ile ambayo ilikupata akakata tamaa kabisa, miaka 3 kwenda hospitalini, mara unajikuta uko ICU, inafika muda mpaka kama ni uwekezaji ambacho ulikuwa umewekeza kimeisha. Kuna watu hukata tamaa na hata wanakufa depression.
Mimi sasa nilipoingia hapa nilikwambia na struggle na weight. Kitu sijakwambia, hiyo miaka 3 nilipoteza kilo nikabaki 49 50. Na before that nilikuwa 114.
Kutoka 114 mpaka 49.
Nilikuwa bonge la mtu. Hiyo yote iliisha, nikakuwa hivi kama mlima. Nguo zangu zote ikabidi ni change wardrobe yote. Hivi sasa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu nimeanza tena kutafuta nguo zingine, manake hazitoshi.
Tena afya imeanza kurudi kama
Mpaka sasa nang'ang'ana tena kupunguza uzito. Hiyo yote ni baraka za Mwenyezi Mungu, si kwa upendo wangu. Na usije ukapoteza morali yako, ama usije uka give up. The worst thing you can do ni kulala penye ulianguka. Kila binadamu huteleza, na hii, kama hutateleza leo utateleza, itakuja siku yako utateleza. Tofauti ni je, utaendelea kulala ulipoanguka ama utatafuta mbinu ujipanguze uendelee na maisha yako.
Amen.
Ikiwa utalala huko chini, basi mimi nilikuwa na uwezo wa kulala niseme aya, mimi nishakuwa mgonjwa, sitatembea tena, sitoweza tena, wacha niregeshwe bara, niongojee siku ya kuzikwa. Lakini nilizidi kuomba Mwenyezi Mungu na kupigania maisha yangu kila siku. Na hivi sasa nitakuchallenge nikikwambia mimi naamka saa 10 asubuhi, niko na kazi ya kwanza nafanya. Kwanza kuamka ni kuomba kama kawaida, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile yote amenipatia, manake hii maisha hujui, naweza toka hapa alafu iwe ndio mwisho.
Hujui kesho itakuwa vipi?
After hiyo masomo kidogo bado najiendeleza, nilirudi shule, nafanya degree yangu ya pili. After hiyo naingia kazi, ile kazi ya kando kwanza, alafu naimaliza ndio naingia formal job. Nikimaliza jioni niko na kampuni pia na manage, naingia kufanya kazi ya uandishi. Kwa hivyo mimi maisha yangu sahihi ni kuamka, kuomba, kusoma, kufanya kazi, kurudi kulala. Maisha yangu ni kumtumikia Mungu na familia yangu na kushauri wale wanaweza kuchukua kielelezo katika yale niliyowapitia ili iweze kuwachange maisha.
Wow.
Yes.
Asante sana Bwana Nicholas. Naamini kwamba mtazamaji popote alipo amefaidi kitu, na hata kama labda hajafaidi kitu, lazima kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kuwafikiria na kuyatafakari kupitia maisha yako na ushuhuda wako.